Tetesi za usajili zimekuwa za moto sana kwenye ligi kuu NBC, ukizingatia vilabu viwili ambavyo ni vikubwa nchini Tanzania vinaendelea kufanya usajili wake na kila timu imejiandaa vizuri kuelekea msimu ujao wa 2025-26. Na of course siku za hivi karibuni tuliona thank you nyingi ambazo zimetolewa na vilabu mbalimbali nchini Tanzania. Na kwa upande wa Simba ni Mzamiru Yassin ambaye alipewa thank you, lakini Mohamed Hussein Zimbwe Junior amepewa thank you, lakini pia na baadhi wengine wa wachezaji ambao pengine majina yao hayakutajwa, lakini wako tetesi ambazo zinasema kwamba wanaondoka, kama mchezaji kama Kibu Dennis ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanatabiriwa kuondoka kwa sababu yuko kwenye trial kule nchini Marekani. Endapo trial yake itafanikiwa, basi atakwenda ku move tena kuelekea huko nchini Marekani. Lakini sababu kubwa ambayo inamfanya Kibu Dennis aweze kupenda kucheza soka la Marekani inadaiwa kwamba ni kuweza kupata wasaa wa kukaa na familia yake na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo mambo yamekuwa ni moto. Na stori za usajili, kama tulivyoongea ni kwamba Musa Bala Conte ametua Jangwani, lakini Jonathan Sowah ameweza kuthibitisha yeye mwenyewe kupitia Instagram page yake kusema kwamba amejiunga na klabu ya Simba, ingawa bado hakuna mchezaji hata mmoja ambaye ametangazwa kutoka kwamba amesajiliwa na klabu ya Simba, lakini ni tetesi za dhahiri kwamba amejiunga na klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Usajili wa Simba umekuwa ni siri kubwa sana kwa sababu zisizojulikana, lakini huku mashabiki wakiachwa na maswali mengi ni aina gani ya kikosi ambacho kinakwenda kuundwa, kwa sababu wachezaji wengi wanahusishwa na kuondoka. Deborah Fernandez Mavambo ameondoka, Mzamiru Yassin ameondoka, lakini Mohamed Hussein Beki Kisiki pia ameondoka na vitu vingine kama hivyo, lakini bado taarifa rasmi kukujia ni nani ambaye amesajiliwa katika klabu ya Simba, lakini huku Yanga wenyewe wakiendelea kujiimarisha katika kikosi chao kwa kuendelea kutambulisha baadhi ya wachezaji. Una maoni gani kuhusiana na mwenendo wa usajili wa klabu ya Simba mpaka sasa hivi?